Nĩkĩ ngũria twĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo tũrĩ andũ a bata tumia twĩ mbere. Ngũria twĩiraga nĩkĩ, ngũria twĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo tũrĩ andũ a bata tumia. Mbeca ndigũtiga nĩ ciakwa. Mnenaji, karibu sana na Bwana akubariki.
Haleluya. Tukae chini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wacha niseme jioni ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana, amekuwa mlinzi, amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo. Bwana apewe sifa. Kama wewe ni mama, jipigie makofi. Bwana apewe sifa. Mahali tumefika, mama ni mtu huwaga strong. Praise God. Hata mawimbi ikikuja, mama hubaki kama amesimama. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu amesucceed, ujue behind that woman, behind that person kuna mtu, kuna mwanamke. Bwana apewe sifa. Wacha niseme niko na neno la kuachilia siku ya leo. Na sikuwa nafikiria nitalihubiri hapa, kuna mahali nilikuwa nimepanga kulihubiri, lakini kutoka last year. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu akaona ni vyema niachiliwe mahali hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni lako sana. Haleluya. Hilo neno ni lako. Usiangalie male mabaya, zile mbaya wachana nazo. Beba ile kitu itakusaidia. Bwana apewe sifa. Ikikuchallenge, ende upigane na hiyo challenge. Ikikulainisha, lainika. Haleluya. Kwa sababu mtu anaposimama kuachilia neno la Mungu, ni Mungu huwa anaongea akiwa ndani yake. Hata wewe nikikulainisha na mimi inaniainisha. Bwana apewe sifa. Nikinifanya hivi na hata nikikufanya hivi hata mimi nitaifanya venye inataka. Sina Bible. Hii ni Bible lakini macho haionangi vizuri. Lakini ile niko nayo nitakuwa na mtu atanisomea kwa sababu pia masaa imeenda, wakati umesonga na sitaki kuweka watu. Si mnaona kuna mafuriko? Na sisi tunashukuru Mungu juu hatujae. Kuna wale wameenda. Nilikuwa naona leo hata kuna mtu amekanyangwa na Super Metro Kamuru. Sasa wewe umefika. Na hujui kama alikuwa anaenda Kamuru, anaenda church. Lakini wewe umefika. Ni mambo mingi sana lakini tunashukuru Mungu tumefika katika nyumba ya Mungu. Nataka kusema last Sunday tuliongeleshwa na ndugu yetu Emmanuel about process. Bwana apewe sifa. Na akasema wakati Mungu anataka kukuandaa kuna zile process huwa unapitia. Bwana apewe sifa. Akasema kuna mtu alikuwa anaitwa Jacob venye alishonewa kakoti. Praise God. Nilikuwa naandamana na hilo neno sana kwa sababu baba yake nikaona baba yake kumshonea hiyo kakoti ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anataka kukuwe na differences. Bwana apewe sifa. Ndio akafanya hivyo. Praise God. Neno langu ninataka kuongea kwa sababu juu ya seasons and destiny. Bwana apewe sifa. Majira na destiny. Wasomi, praise God. Destiny kila mtu najua hapa anaelewa. Tutasoma katika, acha nieleze kidogo lakini tukue tukifungua Biblia zetu katika Exodus 3 and verse 1. Nilipokuwa nataka kuongea hili neno, kuna siku tulikuwa tunaongea na bwana yangu, kila mtu anajuanga mahali yuko, and I thank God siku hizi silalamiki, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alinipatia neno lile limefanya kuwe mahali pale. Bwana apewe sifa. Akaniambia mama Kenya, shule zimefungwa na sisi tumefunga shule. So saa hii ndio naona ile kitu inafanya nikuwe hapa ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kusema kutoka siku zile alienda pale, ajai hakuwa amenotice ako wapi. Lakini wakati shule zilifungwa na yeye akafunga shule, juu pale kuna shule, akajua yenyewe hapa ni kukula tu na kula kwa kulala. Kwa hivyo ikamtia changamoto, akakuwa akinililia akiniuliza nitafanyaje mama Kenya juu nikamwambia ile kitu iko nikukubali. Na nilipokuwa mahali pale Mungu akaniongelesha juu ya hili neno nini? Season and destiny. Bwana apewe sifa. Nikampigia simu nikamwambia fanya hivi, kuna kitu inaitwa majira. Haleluya. Hii majira inasema ukue mahali pale. Na ndipo nikaangalia nikaona Moses alipokuwa anazaliwa. Bwana apewe sifa.
Kulikuwa na mfalme alikuwa na uchungu mwingi sana na alikuwa anaua watoto wote wa kiume. Bwana apewe sifa. Na Moses kwa bahati ama kwa vile Mungu alipokuwa na akiwa anampenda ama akiwa na destiny yake, Mungu akamficha. Haleluya. Mama yake akapatiwa hekima ya kumweka katika mto. Na akiwa katika pale mto, msichana wa Potifa akakuja kuogelea. Bwana apewe sifa. Akaona ni venye mama yake alikuwa amepanga kikapu na akamweka kwa mto. Praise God. Na akiwa mahali pale kulikuwa na hatari. Haleluya. Kwa mto kuna kuanga na hatari mingi. Kulikuwa na kungekuja mafuriko, kungekuja crocodile na imchukue. Bwana apewe sifa. Lakini hata kukaa mbali dada yake angalia ikukua inazuia ati haezi ona ubaya. Bwana apewe sifa. Kuchukuliwa na msichana wa mfalme haikuwa inazuia ati usiuliwe. Praise God. Lakini Mungu alisaidia huyo msichana kumchukua na kumpeleka kwa mfalme. Bwana apewe sifa. Na Moses akalelewa mahali pale. Praise God. Sijafika kwa neno, hiyo tu ni kukuleta mahali ndio tunaenda. Bwana apewe sifa. Na wakati alipokuwa analelewa pale, Bwana apewe sifa. Msichana wa mfalme, hata mfalme angekuwa na wakati wa kusema huu msichana, huu mtoto auliwe. Praise God. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na destiny yake, hakuuliwa. Nataka tusome hiyo Exodus 3 and verse 6. Tafadhali kuna mtu atanisaidia, nimesema Bible yangu. Hallelujah, Mrs. Motonya.
Then he said, I'm the God of your father.
3 and verse 1.
Verse 1 and verse 6.
3, 1, 6.
Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. And he led the flock to the far side of the wilderness and came to Horeb, the mountain of God. There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn up. So Moses thought, I will go over and see this strange sight, why the bush does not burn up. When the Lord saw that he had gone over to look, God called to him from within the bush.
Tufike hapo kwanza. Bwana apewe sifa.
Okay.
Nitarudi nyuma kidogo niseme Moses alipokuwa analelewa mahali pale kwa mfalme alikuwa anasikia raha sana. Bwana apewe sifa. Lakini ikafika wakati wa kujijua. Bwana apewe sifa. Kuna wakati mwingine unafikanga umekuwa machua. Bwana apewe sifa. Akakuja kugundua mimi si wa hii nyumba. Bwana apewe sifa. Mimi siko mahali panafaa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya majira alilelewa kwa mfalme. Bwana apewe sifa. Lakini majira ya kukaa mahali pale ilikwisha. Haleluya. Na Moses akataka kujijua. Hapo verse 3 ndio inasema akaanza kujijua, akaanza kutaka kujua yeye ni nani. Kuna mahali inasema hivyo, akataka kujua yeye ni nani. Akaanza kutafuta watu wao. Bwana apewe sifa. Akakuta watu wao ni slaves mahali. Bwana apewe sifa. Hapo wanafanya kazi ngumu na Moses akafeel vibaya. Haleluya. Na wakati akiwa mahali pale kuna ile kitendo alifanya, Bwana apewe sifa, ya kuweza kupigania watu wao. Hakuwa comfortable kwa mfalme juu angekuwa kwa mfalme angeenda naone watu wao na aseme mimi sitaitanishwa na yuko. Bwana apewe sifa. Lakini fika mahali akasema liwe na liwe, mimi ni wa Israeli, ni wa Israeli. Bwana apewe sifa. Sometimes usifeel comfortable kwa zone kwa sababu iko mzuri. Bwana apewe sifa. Usifeel mahali comfortable kwa sababu ati kuna mambo unaona mambo inaenda vizuri. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha moyo wa Moses ulikuwa na shida hata akiwa mahali pale. Bwana apewe sifa. Na akiwa mahali pale alienda akaua mtu. Hakufikiria ati alionwa. Haleluya. Akakuta watu wawili wakipigana, hakujua, akamuua.
The following day kwenda akakuta wawili wakipigana, wakamuuliza, sasa unataka kutuua kama venye uliua nani? Mambo zikaanza kubadilika. Bwana apewe sifa. Ukikaa mahali na si pako, mambo inaanzaga kubadilika. Praise God. Ukikaa mahali na hapo si wakati wako, mambo inaanzaga kufanya nini? Kubadilika. Kwa hivyo tuangalie sana majira. Bwana apewe sifa. Nilikuwa naambia Baba Kinyanjui, saa hizi shule zimefungwa, sasa majira mambo imeanza kubadilika. Kwa hivyo simama kwa mwanya uulize Mungu, nafaa kufanya nini? Haleluya. Nafaa kuenda wapi? Praise God. Niko hapa kwa nini? Praise God. Hata kama uko shule, hiyo ni majira inapita. Haleluya. Unakuja kukua raia. Hata kama ni miaka 10 utaishi shule, kuna siku utatoka. Shule inakuwaga comfort zone kwa sababu unapewa fare, unaprovidiwa kila kitu na mzazi. Lakini inafika mahali ni lazima utoke sasa ujipiganie. Bwana apewe sifa. It doesn't matter hata kama utaenda university, lakini kuna mahali utasimama kwa mwanya. Ikafika mahali sasa Moses akaanza kuuliza, akaona ni kutoroka. Bwana apewe sifa. Challenges za maisha zikabadilika, challenges za maisha zikaanza. Bwana apewe sifa. Akaenda kwa wilderness, akaanza kung'eng'ana. Nani anajua alikaa? Mzee Ndung'u unaweza tusaidia, alikaa kwa wilderness kwa wakati gani? Praise God. Awaenda Mzee Ndung'u. Alikaa kwa nini kwa muda gani? Moses alikaa kama miaka 10. Bwana apewe sifa. Lakini sisi tukisoma tunaonaga ni kama alienda jana akakutana na mke wa Jethro akamuoa. Haleluya. Na msichana wa Jethro akamuoa, alikaa. Bwana apewe sifa. Hapo ndio neno langu linakuja. Bwana apewe sifa. When we are uko kwa wilderness, mambo inakuanga ngumu. Hata kupata chakula ya kukula inakuanga ni ngumu. Praise God. Na kila wilderness, kila mtu ako na wilderness yake. Kila mtu ako na jangwa lake. Haleluya. Unaweza uko kwa jangwa la kazi, mwingine anataka kujoin university, mwingine anataka kukua mume, mwingine anataka kukua mke. Everything. Ile kitu inakusumbua yote ni wilderness yako. Bwana apewe sifa. But utaichukua aje hiyo wilderness? Ni wakati wako wa kuishiwa na nguvu, ni wakati wako wa kutafuta Mungu, ni wakati wako wa kutafuta connection yako na Mungu, ni wakati wako wa kusema sasa wacha nitafute kitu kidogo nikunywe nilale. Praise God. Ati utoe stress. Praise God, especially youth. Hiyo sio hiyo wakati. Bwana apewe sifa. Moses alikaa mahali pale, tumeambiwa almost for 10 years. Wewe hata hujafikisha 10, labda ni 2, 3 na umelemewa. Bwana apewe sifa. Kama mimi ile wilderness nimekuwa nikienda, it is just 1 year. Na imekuwa ngumu. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu juu ukiwa pale ukijiconnect na Mungu huwa mambo inabadilika. Bwana apewe sifa. Ile kitu ilikuwa imefanya Mungu aeke Moses pale ni aweze kuona Zipora. Bwana apewe sifa. Na alipoona Zipora akawaulizia wakipatia wanyama wao maji, watu walikuwa wanawazuia kupea maji, akawachapa akawapatia. Leo wakapatia wakiwa wa kwanza. Praise God. Si mnaelewa hiyo story? Wakarudi kwa wakaulizwa na baba yao, kwani leo mmepatia maji wanyama mapema aje? Wakasema kuna mtu ametusaidia. Na sasa akaambiwa, kwa nini mmemwacha? Wakaambiwa muendee. Bwana apewe sifa. Na wakati walipomwendea kukaa pale, alipatiwa Zipora. Bwana apewe sifa. Lakini bado hata kama amepewa Zipora, alikuwa anarudi kwa jangwa. Haleluya. Kwa hivyo tuchunge, hata kama tumepata kitu bado tunarudi mahali tulikuwa. Mungu atusaidie sana. Unaweza pata ile kitu ulikuwa unataka, lakini bado unarudi kwa jangwa. Ikawa bado anaenda kulisha nini za Jethro, bado anaenda kulisha nini wanyama wa Jethro pale kichakani. Bwana apewe sifa. Na akiwa pale Mungu bado hakuwa amemaliza na yeye. Bwana apewe sifa. Sometimes tunaendaga wrong journey. Hata ndugu Abu alikaa kwa Jethro muda mgani hapo sijui. Alikaa kwa Jethro bado akipatia wanyama maji, anarudi kwa mka wake. Kwa hivyo pale bado alikuwa kama mtumwa. Bwana apewe sifa. Tumekuwa watumwa mara ngapi kwa sababu ya situation zile tunapitia? Tunakuwa watumwa, unakuta sometimes una humble but you have right to ask God, ni nini nafaa kufanya nikiwa katika wilderness? Bwana apewe sifa. Moses siku moja akiwa mahali pale kukuja na kurudisha ng'ombe, akaona the burning bush. Praise God. Wakati alipoona burning bush, Akasema wacha nikaribie. Praise God. Kulikuwa na mambo mbili, either akose kukaribia ama akaribie. Nilikuwa najiuliza, hii ni mara ya kwanza, hii ni mara ya kwanza hiyo burning bush kukua ikiwaka. Maybe it was not the first day. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu alikuwa anauliza ni nani ataona burning bush? Bwana apewe sifa. Ni nani ataona? Mungu anauliza siku ya leo, ni nani ataona mwanya katika nyumba ya Mungu? Ni nani ataona wamama wanataka kufanya hivi? Ni nani ataona youth wanafaa kufanya hivi? Ni nani ataona wazee? Haleluya. Lakini tuwe umekaa tu, ama ukiona kazi yako ni kusengenya unasema hapo wamekosa. Hii si time ya kufanya. Ukiwa kwa wilderness, hii si time ya kusema hivyo. Bwana apewe sifa. Uliza Mungu, kwa nini naona hiyo mistake? Praise God. Moses akasongea mahali pale. Aliposongea akasikia sauti inamuita Moses, Moses. Praise God. Wengine wameitwa, wengine tumeitwa, lakini tunapuuza. Haleluya. Ati unasema mimi bado ni kijana, hata sijakula kula raha, mimi bado ni mama nalea, mimi bado ni mzee nalipa school fees. Unaanza kupatiana maneno haikusaidi. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nakumbushwa juu ya Hana. Hana alikuanga kwa sababu ya ile wilderness alikuwa nayo, alikuanga ana shida kwa nyumba ya Mungu, akililia Mungu kila siku kwa sababu ya kitu inaitwa mtoto. Bwana apewe sifa. Hadi Eli siku moja akamuuliza, we umelewa? Kwani uliamkia divai mapema aje? Lakini alikuwa anajua moyoni wake ako kwa desert fulani. Bwana apewe sifa. Hadi saa zile Eli alimwambia, wewe Mungu amekubariki na usirudi hapa tena. Bwana apewe sifa. Na akapatiwa mtoto. Praise God. Sometimes wakati tuko kwa wilderness, Mungu anatakanga kujidhihirisha na sisi, lakini na sisi huwa tunakataa. Haleluya. Unakataa, unasema mimi siwezi. Mimi, praise God. Hata Musa ukiangalia pale mbeleni akiitwa alikuwa anaambia God, mimi ni stammerer. Haleluya. Lakini Mungu angalii masomo yako. Mungu angalii umetoka familia gani. Mungu angalii ulilelewa wapi. Haleluya. Kuna mtu anatoka Gishagi na anakuja na kuwa kitu fulani na tunamjua. Bwana apewe sifa. Ama watu wote tumechagua huku wamelelewa Nairobi. Wewe uko hapa na ujulikani, na mtu anatoka ushago na anakuja na kuwa famous. Praise God. Kwa sababu we have many reasons. Tunapatia Mungu, tunaambia Mungu mimi niko hivi. Mimi ni msichana wa kazi. Mimi nimeandikwa. Praise God. Na Mungu hataki hizo. Tukiangalia mtu kama Ruth, alikuwanga ameng'ang'ana hata akirokota ngano, lakini alikuja kukua mke wa prime minister. Bwana apewe sifa. So usijadharau in which situation you are, kwa sababu Mungu amekuweka hapo. Hiyo ni wilderness yako, but ameshika destiny yako the other side. Bwana apewe sifa. Hii side ni season. Bwana apewe sifa. Season, destiny, challenges, but hii side ameshika destiny yako. Bwana apewe sifa. Ukifikia destiny yako, hatuna la kusema. Amesema, amesema. Musa akaanza kuambia Mungu, umeniita, niko stammerer, sijui nifanye nini. Na hapo hata alikuwa anamwambia nimeoa juzi, katoto ni kadogo. Haleluya. Lakini Mungu angaliangi hizo. Akisema amesema. Lakini tu hizo zilikuwa sababu hakuwa anaangalia mahali Mungu amemtoa. Praise God. Juu hata kutoroka huko alikuwa Egypt. Ni Mungu tu alimulinda, kwa sababu ungeua huko unafikiria ilikuwa jambo la kawaida. Kulikuwa na sheria. Ukiua siku ya leo Kenya unawekwa kwa kesi ya murder. Na inanga option ni usafu jela. Bwana apewe sifa. Nataka kusema aje? Moses akasikia sauti ya Mungu, kuna kutii. Bwana apewe sifa. Katika hii maisha kuna kutii. Praise God. Ukitii katika nyumba ya Mungu na usikie venye Mungu anasema, utafikia destiny yako. Making decision. Bwana apewe sifa. Ku make decision ni kitu inakuanga gumu sana katika maisha yetu. Ati Moses toa viatu, akatoa viatu. Mimi saa hizi ukiniambia nitoe viatu nitakuuliza maswali yake. Mama Kenji, toa viatu, umesimama. Nitakuuliza maswali, nitoe kiatu kwa nini? Imeraruka? Imefanya nini? Lakini yeye hakuuliza. Bwana apewe sifa. Ali make decision, alikubali hivyo ameambiwa, alikuwa anafuata procedures zile Mungu alikuwa anasema. Praise God. Siku ya leo tunaambiwa tunakataa. Haleluya. Kama ni mwimbaji ni lazima uibiwe mwimbaji, mwimbaji, mwimbaji hata ishiki. Kama ni preacher, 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 preacher ishiki. Bwana apewe sifa. Utapiga mark time, Mahali umeishi utapiga hivi. Bwana apewe sifa. Hakuna kusonga kwa sababu umefanya nini? Haya, kuna ile ingine inaitwa communication. Bwana apewe sifa. Musa alikubali kucommunicate na Mungu na hata akajiexpress, akasema mimi niko hivi na hivi. Sometimes unaambia Mungu weakness zako ndiye akupatie jawabu. Bwana apewe sifa. Juu tuna weakness. Everyone ako na weakness zake. Wewe uko na hizi hizi na hizi, lakini ukiambia Mungu natambua niko na weakness hii, Mungu atakusaidia venye utapigana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo communication ilikuwa inaingia kwa nini? Ataenda kuongeleshaje Firaun na wamelewa na yeye? Mungu anasema watoto wa Israeli watoke huku, ni Mungu amesema. It was very hard. Lakini by the grace of God, kwa sababu alikuwa ametii na akafuata instructions zile Mungu alikuwa amemwambia, fanya hivi, ingiza mkono, weka kijiti chini. Haleluya! Kwa sababu ya kufuata instructions. Because sometimes kufuata instructions inakuwaga ni ngumu sana. Mungu anaweza kukwambia hata uambie Mama Ima, kesho nakuja na wageni watano. Upikie wageni wangapi? Lakini kupikia wageni watano utaanza kupika na doubt. Hapana, labda watakuja wawili ama watatu, lakini nileta ripoti wangapi? Communication inakuwa ya maana sana. Bwana apewe sifa. Musa alipofuata ile instructions alikupewa na Mungu, dakika ya mwisho alitoa wana wa Israeli katika utumwa. Bwana apewe sifa. Halitaki kujua huko kwingine venye kulienda, lakini neno langu lilikuwa linasema season and destiny. Bwana apewe sifa. Hadi siku ya leo tunaongeaga juu ya Moses kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alijidhihirisha kupitia Moses. Bwana apewe sifa. Hiyo story huwa inatutia nguvu kwa sababu ukiangalia hata wakienda hao watu walikuwa wagumu sana. Si makelele, si kulalamika. Praise God. Hadi wakafanya mtu wa Mungu asije akaona ufalme wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni mara ngapi huwa tunalalamika hadi watumishi wakiwa wamesimama hapa, inafika mahali hadi karibu wa kufe moyo. Bwana apewe sifa. Tusiwe hivyo katika Christian, kufunja watu nguvu. Bwana apewe sifa. Hata kama mtu anaibisha vibaya, wewe piga makofi na nguvu, umutie nguvu. Bwana apewe sifa. Hata kama ana stammer, kama saizi nahubiri na usikii kitu, unasema amen. Hebu sema amen. At least nipate nguvu. Haleluya. Nisije kujiuliza kwa nini najiongelesha ama naongea kitu haifiki ndani yako. Bwana apewe sifa. Na ukitoka hapo unasema Mungu ni asante. Huyo mama mtie nguvu siku nyingi ndio aweze kuendelea. Haujui destiny yangu. Bwana apewe sifa. Tumejikatisha, tumekata mambo yetu, hatufiki mahali tunafaa. Praise God. Kama hana angeenda angekaa comfortable kwa sababu ako na watoto wa mkewe, mke mweza, angepata mtoto. Bwana apewe sifa. Ni mara ngapi tumetupa chances? Ni mara ngapi tumekosa kupita hata hizo mitihani kwa sababu ya kukosa kujielewa? Bwana apewe sifa. Ama unasoma na mashida mingi hadi unasahau. Mimi huwa naambia watoto wangu, wewe ukienda shule wachana na fees. Praise God. Wewe wachana na fees. Ukifika huko wewe shika vitabu, fees itajile. Na tena ukifukuzwa wewe sio wako. Lakini nikuulize, ukipita vizuri kama mtoto wa my friend venye amefanya KCSE ya last year, hata alikuwa kwa TV na wapi. Saizi si huyo mtoto anasponsiwa na angelala. Bwana apewe sifa. Angefanya kitu Njuguna, ingekuwa tu ni kazi ya bure. Haleluya. Na mamake ni single mother, baba yake alikufa miaka mingi imeisha. From kutoka kitu to 29. Sio mtoto amelelewa na single mother. Na si huyo mama mtoto ameperform. Kwa sababu mimi akikuja kwangu amekuja hapa na msema someni, wachaneni na school fees. Wazazi watatafu. Na sisi wazazi sisi tuko na Mungu. Tunapinduka tunaambia Mungu ni wakati wetu wa kupeana, angalia shule tunarudi. Haleluya. Na mambo itafanyika. Msitupe hatima zenyu. Msikatishe destiny zenyu. Ile kitu Mungu anakupanga ukue kesho na leo na kesho kutwa na maisha. Haleluya. Mungu anakuandaa. Wakati uko kwa wilderness ni kuandaliwa, unaandaliwa. Bwana apewe sifa. Wamama hawaongeangi sana na tumekula wakati, ningehubiri sana. Lakini kwa sababu ya masaa ni saa 7 na ibada hapa hatutakangi kuweka watu sana. Ni saa 7 na dakika ngapi? Si Mungu awabariki na watendee mema. Amen. Haleluya. Karibu Mrs. Mutonyi.
Bwana Bwana asifiwe. Nitakaribisha baba yetu atufungie ibada.